Na najutia kile kitendo nilichokuwa nakifanya cha kumshabikia Zuchu sana bila kupata habari za upande wa kina Mama Dangote. Ninajutia sana. Lakini kama mwanahabari, wao walichokuwa wanakifanya walikuwa wanaficha habari zao. At least nimeambiwa jana, imebidi niwaambie nini kinaendelea. Ya habari zilizokuwa zinatoka ni za kuhusiana na Zuchu ananyanyaswa, ananyanyasika. Zilikuwa hazitoki habari za kwamba kina Mama Dangote wanafanyiwa nini. Unajua ukiwa mwanahabari lazima upate habari pande zote mbili. Sasa ubalance. Sasa jana ndo nimepata na habari za kwa kina Mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, awapende. Ampende mamake Diamond, ampende dadake Diamond Esma, ampende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina Esma wanatakiwa wawapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, uwapende ndugu zako, uwapende na ndugu za mme wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa. Na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe. Kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentine's. Maandalizi wakaelewana. Ikawa iwe basi asiri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana. Basi aje Domomo. Zuchu akakataa. Tena wakaelewana tena na Diamond, basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri. Wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamisi Zuchu anapiga simu, anamuuliza Rahu, tuandae menyu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mi siji. Kwa sababu gani?